Ni Agasti 1, 2022. Tayari bwana, tumetimiza mwezi mwingine mpya, siku zinakwenda mbio kwelikweli na zinazidi kusonga mbele. Sasa tumekutana kutazama yale ambayo yamepewa nafasi na kuandikwa kwenye vichwa vya habari vya gazeti, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri. Nayo magazeti mbalimbali ambayo nakuja kuyatazama hapa kwenye vichwa vyake vya habari kurasa za mbele. Hapa nitazame gazeti la Raia Mwema ambalo niko nalo hapa. Kumbuka kwanza kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Nikianza na gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika mnyeti kama Mandonga ambwatukia, amtishia, ampiga mkwara mwandishi, ajipa usemaji wa mbunge mwenzake asiyemhusu. Lakini habari nyingine imeandika uongozi wa Rais Samia wachambuliwa, usiri wa tamalaki, uteuzi viongozi watia ukakasi, hatima ya wabaya wa Lissu aliko Gwanda kizani. Dr. Chegeni atumbuliwa juu kwa juu, ukurasa wa pili gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Polisi wachangishana kulipa kituo kilichoibiwa. Habari hii gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Mwanahabari limeandika serikali kuunda tume kuchunguza utoaji mikopo vyuo vikuu. Profesa Mkenda atangaza tume ya watu watatu kuchunguza utoaji mikopo wa elimu ya juu, itachunguza uhalali wa utoaji mikopo kipindi cha miaka mitano 2017 na 18 mpaka 2021 2022. Rais Samia atengua uteuzi wa Masunga Chegeni na kumteua Meja Jenerali Suleimani kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Limeandika gazeti la Mwanahabari habari kubwa nyingine hapa, NEMC kwa ajili ya juu wamiliki mitambo uchenjuaji dhahabu. Majaliwa azitaka taasisi za umma kushirikiana na serikali kupambana na saratani kwa wanawake. Habari nyingine hapa imeandikwa Comrade Kinana asifu weledi wa Rais Samia katika kuiongoza Tanzania. Chongolo watahadharisha wanaotumia jina na cheo chake kufanya utapeli. Gazeti la Wamachinga limeandika NEMC wapiga marufuku mitambo uchenjuaji dhahabu. Wadau mwanga mweupe kwa Wamachinga, wamesema hivyo wadau. Serikali kutenga shilingi bilioni 18 usimikaji mashine PET CT scan matibabu saratani ya kizazi, limeandika gazeti hili la Wamachinga. Waziri Mkenda kuunda tume kuchunguza ukiritimba utoaji mikopo elimu ya juu. Lakini habari nyingine imeandika Mandonga apigwa chapuo kuwa balozi wa ndondi za ndani na nje. Makamba asema serikali ipo mbioni kutekeleza mradi umeme wa joto ardhi mkoa wa Mbeya, limeandika gazeti hili la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya limeandika utoaji mikopo elimu ya juu kuchunguzwa. Habari nyingine imeandikwa hapa watumishi watano wasimamishwa kazi Kiteto, elimu saratani shingo ya kizazi iongezwe, Majaliwa amesema hivyo. Waziri Aweso azitaka bodi za maji zisikandamize watumiaji. Umeme uliosimama miaka 24 iliyopita fufuliwa. Serikali kutoa tamko mapumziko siku ya mwaka mpya wa Kiislamu, amesema Dr. Mwinyi. Samia atengua uteuzi wa RC mteule Mara, gazeti la Jiji Sauti Mpya limeandika. Tanzania Leo Sauti ya Mtanzania limeandika Samia kinara wa maendeleo, CCM ni kiongozi anayeweka historia duniani, anaendelea kuaminika kikanda, kimataifa, hana majivuno, anaimarisha huduma. Zanzibar kutoa tamko la mapumziko mwaka mpya wa Kiislamu, lengo ni kutoa nafasi kwa Waislamu kushiriki. 200,000 wapatiwa chanjo ya Uviko 19 Manyara, limeandika gazeti hili la Tanzania Leo ukurasa wa pili. Taarifa hiyo utakuta matapeli watumia jina la Chongolo cheo chake kutapeli. Samia wakosha wanawake Kiteto wampa zawadi. Rais Samia atengua uteuzi wa Chegeni. Tanzania Leo limeandika taarifa hiyo. Bashungwa watumbua watumishi watano, limeandika gazeti hili la Tanzania Leo Sauti ya Mtanzania. Jamvi la Habari limeandika Tanzania Jamhuri ya Wapambanaji, Samia amesema hivyo. Wanamichezo wanaoshiriki michuano ya Jumuiya ya Madola nchini Uingereza wadhihirisha kwa vitendo. Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas ameelezea mwanariadha Jacqueline Skilu katika ushujaa na kisa cha Titanic, ukurasa wa 4. Elimu zaidi itolewe kuhusu saratani shingo ya kizazi, amesema Majaliwa. Serikali yakubali kuchunguza mradi wa umeme Ludewa, ni mradi unaohudumia vijiji 20 wilayani humo. NEMC yabaini mitambo hatari kwa binadamu, yaagiza iondolewe, ukurasa wa 8 gazeti la Jamvi la Habari. Majira gazeti huru la kila siku limeandika Mbivu mbichi utoaji mikopo sasa kuanikwa ni kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Waziri Mkenda aunda timu ya kufanya uchunguzi inahusisha wataalamu waliobobea nchini. Ukurasa wa 4 taarifa utaikuta. Makarani wa sensa wapewa onyo kali, limeandika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Majaliwa ahimiza elimu saratani shingo ya kizazi. Watanzania watakiwa kulinda amani. Ukurasa wa 2 gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kwa daima limeandika da Tunduma kumekucha. Habari hiyo, ujenzi barabara ya kisasa ya njia 4 manukia, tayari fedha zimetengwa, kandarasi waalikwa kuchangamkia zabuni. Rais Mwinyi aomba mapumziko siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Chongolo watahadharisha jina cheo chake kutumika kutapeli. Habari hii ndani ya gazeti ya Uhuru kwa daima leo Jumatatu. NEMC ya charuka ujenzi holela mashine za uchenjuaji dhahabu. Rais Samia teua atengua uteuzi wa Dr. Chegeni. Gazeti Zanzibar Leo, SMZ yafikiria kufanya mapumziko maadhimisho mwaka mpya wa Kiislamu. ZATU yajitosa kasoro za mishahara. Wajasiriamali watakiwa kuchangamkia fedha za mikopo. Wadau wa habari wahimiza sheria mpya. Lela asisitiza ushiriki wa sensa. Wanasiasa waahidi kuunga mkono zoezi la sensa. Hivyo ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia ambadili kazi bosi mkuu magereza, atengua uteuzi wa Dr. Chegeni kabla ya uapisho. Ukurasa wa 3 taarifa imeandikwa. Filamu ya Royal Tour yavuta mamilioni ya Wachina. Ukurasa wa 2 taarifa utaikuta kwa undani. Serikali wadau wajadili mfumo wa elimu, lakini wazazi wasiolipa chakula cha wanafunzi kutupwa jela. Wawili jela wizi tani 31 ya unga wa ngano. Majaliwa wataka ushirikiano kukabili saratani. NMB yatoa milioni 60 maonesho 88. Ukurasa wa 17. Wana CCM kuanza kuchukua fomu ya ubunge EAC ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwananchi limeandika wasomi wapinga ushauri wa TUCTA sakata la nyongeza mishahara. Ni kuhusu asilimia 15 kwa watumishi wanaolipwa kima cha juu cha mishahara, wadai utekelezaji ungesababisha mfumuko mkubwa wa bei nchini. Ukurasa wa 4 taarifa ipo. Maumivu fedha miradi ya ukimwi malaria, gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3 taarifa imeandikwa. Habari nyingine imeandikwa hapa, Chadema yaanza kutembeza bakuli kesi ya kina Mdee. MCL yapewa kongole mapambano ya saratani. Dr. Mpango kufungua maonesho 88 leo. Gazeti ya Mwananchi imeandika hapa. Habari nyingine ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika rafu CCM zafuta uchaguzi, wajumbe wasukia wateule kupita bila nini. Basi habari hiyo utakuta kwa undani katika ukurasa wa 2 mwendelezo wake. NEMC yatoa mwezi mitambo ya dhahabu kuondolewa. Aweso achukizwa avunja jumuiya ya watumiaji maji. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika pia kundi la nyuki la zua taharuki lavamia shule na kujeruhi walimu. Kwa michezo utakuta taarifa inamhusu Mane ataka mataji zaidi Bayern, ukurasa wa 22 kwenye pande huko wa michezo. Hapo ndipo ambapo magazeti haya yameandika. Nipashe limeandika pia mwaka mpya wa Kiislamu kutangazwa siku ya mapumziko, mambo 12 ya kuzingatia kabla ya kuendesha gari. Hapa ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii linanipa nafasi ya kutazama aliyoandikwa kwenye upande wa michezo na burudani, na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani na gazeti la Za Sport. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika live kutoka Misri, Simba yashusha striker wa Ulaya, anakipiga Serbia mwingine naye ndani, Phil Boko wote fresh, muda bye bye Azam. Nini ambacho kimetokea? Kiungo huyo alijiunga na Azam akadumu mwaka academy mwaka huo unaendelea, utakuta kwa ndani zaidi. Mandonga mtu kazi mtaka Mbabe, bondia huyo alikiri kuwa juzi. Nini hicho? Ukurasa wa 17 taarifa hiyo imeandika. Senzo ashtoa avunja ukimya, amtaja Morrison, Yanga yapiga 9-0. Ndivyo ambavyo Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika. Muniz amkuna Klopp, gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika. Za Sport limeandika kwa usajili huu mtaendelea kusubiri tu. Zorani Maki aiandaa kivingine Simba. Jeza Stein wamtesa Guardiola. Ndondo ya waibua makocha ligi kuu Zanzibar. Klopp amkatia tamaa Oxlade Chamberlain. Kundemba kusajiliwa wachezaji 11. Za Spoti Limeweza kuandika hivyo, wakati huo likikumbusha pia mambo ya sensa, bado siku 22, ni mwezi huu Agasti na tarehe ni 23. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Ndivyo ambavyo tumefika tamati ya Uhondo Magazetini leo Jumatatu tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.